Wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kujengewa kivukio cha daraja ambayo itawasaidia kutekeleza shughuli zao za kila siku na kuzuia maafa ya kila mara katika eneo hilo. Wakazi hao wameelezea furaha yao huku wakidokeza kwamba kivukio hicho kitawasaidia pakubwa kupunguza maafa kwa wanao wakati ambapo wanaenda shuleni. Hata hivyo, wamelalamikia kutekelezwa kwa uongozi ulioko kwa sasa, huku wakimtaka mbunge wa eneo hilo kuajibikia na kukarabati barabara ambazo hazipitiki eneo hilo.
Sasa ile kitu mimi nilikuwa ninataka kuwaambia, kubetsa halala khuli bamwabo, mandugu na madada, tupendane, si ndio? Khuchenda kalaha kalaha. Nyasaye nayanzi hambeli aho nikaba khwitsa khutukheho, ani manye khuli na munye, si ndio? Inze ni mwana wenyu. Mpaka muninde, si ndio?
Mpaka khulere, mpaka khulere.
Kwa hivyo, Bichemongo nende Bishianjiro nabalina beru bandi bakhwitsi hanu, ndenya khubola asante sana khulwa mwitsi.
Tumetengenezewa na Mheshimiwa Vuosi. Hii mtoni ni mtoni ambayo inapitisha watu wengi, watu wanatoka Msuzu, watu wanatoka Kisasi, watu wanatoka Chebara. Hii mtoni huwa inapitisha watu. Na kila wakati hii mtoni watu walikuwa wakikufia hapa, wakianguka kwa maji kwa sababu hakukuwa na daraja hapa. Lakini kwa mwendo wa Vuosi ametufanyia nguvu mpaka ametutengenezea hii daraja. Sasa tunaona ni vizuri kwa maana inapitisha watu wa biashara kwenda sehemu za Cheptulu, inapitisha watu wa biashara kupeleka majani chai. Ni mtoni ambayo itatusaidia kwa vile tumeendelea na kutengenezewa hii mto. Sasa sisi tunashukuru Mheshimiwa Vuosi, Mungu akimsaidia, ametufanyia mengi ambayo sisi ambayo tunaweza kujivunia kama watu ambayo tuko na yeye karibu. Kwa hivyo tunaomba tu Mungu amsaidie, pale mbele tutaona vile tutamsaidia.
Mkaaji wa hapa, shamba yangu ndio hii inafika hapa. Hii daraja yetu inakusumbua miaka nyingi. Hata mimi mwenyewe nimeanguka hapa mara mbili kama maji inajaa. Hata Mungu ndio alisaidia mimi nikatoka kwa maji. Sasa tumefurahia.
Chemongo inapakana na Shianjiro. Na kwa kusema ukweli, mtu ambao tumekaa hapa, tumekuwa na shida kuhusu mawasiliano kati ya sehemu hizi mbili. Mahali hapa, watu wanapopita hapa wamekuwa na shida, kwa sababu hii njia tukienda kwa ukweli, inatoa watu mpaka Bumira, Shamakhokho, na njia yao ya kwenda kutafuta riziki yao ni hii. Lakini kulingana na hii barabara, tumekuwa tukisumbuka hapa sana. Watu wanapopita hapa, hii mto huwa inajaa, na ikishajaa huwa ni vigumu watu mawasiliano kufanya nini, kupitika. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa wakati huu ambao sasa tuko hapa, kwa sababu ya mheshimiwa wetu Vuosi ametufanyia jambo ambalo sisi watu wa area hii tumeweza kufurahia kwa kusema ukweli, kwa sababu njia hii hapa kitambo kidogo, niseme hapa kitambo kidogo tulikuwa tukikata miti ya watu tukiweka mahali kama hapa, lakini kwa saa hii kulingana na environment vile inaenda, imekuwa ni vigumu kukata miti ya mtu kuweka hapa. Kwa hivyo tulipopata Vuosi akajitokeza na akakuja akatuelezea, tukaongea na yeye, akaanza hii mradi. Tumeshukuru sana, tumeshukuru hata watu wa sehemu hii, tumeshukuru kweli kweli, kwa sababu si hii peke yake, kuna ingine pale pande ya kwenda Chemongo na Shibala. Hii njia inapitisha watu wa majani chai, inapitisha watu wa kufuna vyombo yao, lakini kulingana na vile sasa tuko saa hizi, tumefurahia. Hii umati unapoona huu umati wote, umefurahia kweli kweli. Mheshimiwa Vuosi, tunakuombea maisha mema, tunakuombea safari nzuri. Wakati utakuja kwetu na kutuomba, sisi tuko tayari kukufanyia kulingana vile utakuwa umetuuliza.
Tumekuwa na ugumu wa kuvuka, hasa sana wakati wa mvua. Unakuja unapata maji imejaa, hiyo nini yenye iko, miti yenye iko imepelekwa na mvua, watoto kupita ni shida. Sasa saa hii mimi nashukuru Mheshimiwa Vuosi, uendelee na huo moyo ambapo umetusaidia sana sisi wakaaji wa hapa Chemongo. Ni wakaaji wa Chemongo na upande huku wa Kisasi. Tunashukuru sana.
Tunasema uendelee na huo mradi, uendelee kusaidia mahali popote Hamisi, na wakati ambapo utasimama, tuko nyuma yako, tutakushika mkono, tutatembea na wewe kwa magumu, kwa mazuri, tutakuwa pamoja. Utuunga mkono vile unatuunga, nasi pia tutakuunga mkono. Wanachemongo oye! Wanachemongo oye!
Changa tu wanapita huko kando na lakini kupita kwa hii njia wajue watu ya miguu ama vile mapikipiki imeshakuja hivi wanaweza kupita namna gani hapa, hawakuji. Saa ile wamesimama tunawapea kazi na lakini hawafanyi hiyo kazi vile inatakikana. Saa hii vile huyu amesimama kutusaidia, sisi tunataka atusaidie na sisi tutasimama na yeye moja kwa moja mpaka ikue sawa sawa.
Iwe suti suti, enzeni ulole abera amalolo.
Huyu ni mwana wetu wa mbele. Yesu amukasize.